Shida yako ni gani baba? Songa hapa.
Nakuanga na shida kila mara nikienda nyumbani, nikirudi kazini lazima nipoteze kazi ama nipoteze mke wangu
Poteza kazi ama mke?
ama tukosane kabisa aondoke. Sasa this round naomba ruhusa ya kwenda nyumbani.
Ya?
This round naomba ruhusa ya kwenda nyumbani, naomba leave. Sasa ninahofia sasa saa hii nikirudi itakuwaje? Ndio maana leo nimekuja katika ibada.
Unakaa wapi?
Nakaa Kirinyaga.
Kirinyaga. Yaani ukiomba nafasi uende nyumbani, ukirudi aidha ukosane na mke ama ukose kazi.
Ndio, hata last time nilipoenda, niliporudi nilikosana na mke wangu na tukaachana.
Na mkaachana.
Eh, bado hajarudi mpaka leo hii.
Na mkarudiana.
Huwa anashiriki hapa lakini sijui kama leo amekuja.
Huwa anashiriki hapa mke wako?
Ndio. Ndio.
Hujapatana na yeye?
Huwa tunafanya naye kazi pamoja lakini kila mtu anaishi vyake.
Jana ulimuona?
Ndio.
Juzi ulimuona?
Ndio.
Na anakuambia bado nakuja hapa.
Huwa tuongeange naye.
Na amuongeange?
Ndio.
Mnafanya kampuni moja?
Ndio.
Mmekaa naye muda gani by the way kama bibi?
Tumekaa naye 2 years.
2 years.
Kama hapana.
Mna mtoto? Bado hamna?
Ndio.
Huyu ni girlfriend tu. Kama uko na 2 years na yeye, tangu muoe ni 2 years.
Ndio.
Ako na mtoto mmoja?
Ndio.
Na si wako?
Ndio.
Kwa sababu mimi naona mtoto. Sasa unataka mwingine ama huyo huyo?
Nataka tu kutumikia Mwenyezi Mungu peke yake.
Ni sawa, hata mimi natumikia Mungu na niko na mke ako pale. So wacha mchezo mchezo kusema nataka kutumikia Mungu. Unataka kuwa father? Ha?
Okay, nimemsamehe ama yeye pia nisamehe kama utarudi vizuri.
Mimi sijauliza, sijakuuliza umsamehe. Nimekuuliza mambo ya ndoa, unaanza kusema usamehewe, unataka kutumikia Mungu. Mimi hata sijaenda huko. Nimemuuliza vizuri, unataka arudi ama?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu. Inua mikono miwili.
Kwa jina la Yesu.
Nisamehe dhambi.
Nisamehe dhambi.
Nisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe dhambi na makosa.
Andika jina langu kitabu cha uzima.
Andika jina langu. Kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha mauti.
Futa jina langu. Kitabu za jina.
Kuanzia leo nimeokoka na kuamini.
Kuanzia leo nimeokoka na kuamini.
Shetani, sikukutaki.
Shetani, sikutaki.
Kuanzia sasa nimeondoka kwako.
Kuanzia saa hii nimeondoka.
Bwana Yesu, tawala maisha yangu.
Bwana Yesu, tawala maisha yangu.
Nirekeshe ndoa, nikae na amani.
Nirekebishe ndoa. Nikae na amani.
Shout! We, kama anaweza fanya hivi bedroom, anaweza kaa na msichana wa nani? Eh? Wewe ni bibi, uamuke uone amefanya mara moja. Yai! Na nyamaza kimya. What is next? Na iwe ni usiku saa 8. Ya? Awe? Ya? Oh, unaama hiyo masaa. Unaona? Na ndio naona ya kwamba wale mumeolewa na wale mumeoa, mwache kimbelembele, mtafuteni power. Tafuteni power. Pesa inaweza isha, lakini ukiwa na power hautakuwa sawa. Out! Out! Mwache mwanaume huyo. Umeshika yeye wapi? Sasa hii ni style gani kwanza? Naona hiyo style ya kukunja mguu, anakunja mkono. Baba, nimeshika mahali mwanaume alifungwa. Out, out, out. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Fungua yeye, fungua ndoa yake, fungua kazi yake, fungua, toa hiyo roho ya mkosi, roho madhabahu ya nyumbani. Out, out, out. Ng'oa mara moja, ng'oa hiyo kitu, ng'oa mahali uliweka, ng'oa mara moja, ng'oa. Hii ni maagano. Unaona hiyo miguu vile ameweka? Hiyo ni maagano. Wewe niambie, kitanda ni ya 3 and a half ama 3 na mko wawili na alale hivi. Kitanda ni ya 3, unajua ka 3 ni kadogo. Alafu amelala hivi. Si amelala tu peke yake. Na mzingira na damu ya Yesu Kristo na ukuta Roho Mtakatifu. Baba, nanyorosha hii miguu yote, natoa hiyo maagano. Come here. Come here.
Hii ni ya Kisumu. Out. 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 Na kufunga na kutoa kwake. Na kudunga shindano. Lala. Kwisha sasa. Songa hapa. Mbona sasa huko unaniongopa? Mbona tena unaniongopa? Umesikiaje?
Niko huru.
Ha?
Niko huru.
Wakati nilikuwa nakuambia ulikuwa unasikiaje?
Sikuwa sijielewi, sijui na shida gani.
Ya? Ya?
Sikuwa sijielewi.
Ujielewi?
Ndio.
Unasikiaje mwili?
Nasikia niko poa, niko katika hali nzuri.
Hali nzuri kama gani?
Kama sio vile nilikuja mwanzo.
Ulikuja mwanzo ulikuwa unasikiaje?
Vile nilikuwa nakuja, nilikuwa nataka niingie pale ndani. Naona hapa nitakuja kwa time, alafu kuna kitu inanizuia ingia tu ndani huko.
Ha?
Kinanizuia tu niingie ndani, nikaingia nikakaa.
Kitu ilikuwa inakuzuia usiingie.
Ndio.
Ulikuwa unasikia kitu ikwambia usiingie.
Anaona ile kuna kanisa chini hapo ndio bora kuliko hii.
Aha.
Nirudi huko. Tena kaniambia tu niende. Sasa siku zima ile lifti niingie pale. Kapita nayo mpaka juu.
So ulikuwa unasikia roho ikikwambia utoke.
Nitoke ndio.
Kwa sababu gani?
Sielewi pastor, mimi sielewi.
Uelewi.
Ndio.
Sasa hii una feel aje?
Na feel niko comfortable no.
Niangalie kwa macho. Unasikiaje?
Nasikia niko huru.
Hmm?
Niko huru.
Tumbo yako unasikiaje?
Natetemeka.
Tumbo inatetemeka.
Ndio.
Kwa nini bwana, wewe ni mwanaume?
Sijui ni mishipa hizi ndio nasikia kama.
Mishipa ya tumbo unasikia inatetemeka.
Ndio.
Na miguu yako?
Miguu niko sawa.
Iko sawa?
Ndio.
Angalia hii mkono. Unasikia hii kichwa?
Naiona.
Hmm?
Naiona.
Kichwa unasikiaje?
Kichwa niko huru.
Kichwa iko huru.
Ndio.
Nini unaona hapo?
What?
Unaona nini hapo? Angalia kama utaona mke wako. Huyu ni nani?
Bado.
Unaona nani hapo?
Bado.
Kitu gani unaona? Niambie kile unaona.
Kitu cha ajabu sana.
Ya?
Kitu cha ajabu.
Unaona nini hiyo kitu? Unaona nini hapo? Nini unaona ya ajabu?
Naona mikono.
Kitu kingine gani unaona?
Mikono imekuwa kala ya white.
Mkono iko na color ya white.
Ndio.
Haya, angalia hapo kuna kitu kitatokea. Nini unaona hapo?
Bado.
Una hiyo kitu white unaiona?
Mikono imerudi katika rangi yake ya kawaida.
Imeregea kawaida.
Ndio.
Sasa wacha niiregeshe kwa white.
Kama ina damu.
Ni kama iko na
Damu pande hapa, hapa na hapa.
damu. Sema power. Salimia mtu mwambie tuko mbele. Simama sema yeye. Tuko mbele. Miujiza ingine ninaachanga ndio usinichukue vibaya. Mimi naweza kuonesha mchawi wako hapa. Ni vile saa zingine nikikuonyesha utaanza pepe pepe, siku utaama unaanza kuniharibia jina. Wewe hata ili wame mapema.
Eli wame mapema. Benini alikuwa huku na akaniombea, akaacha neema. So Eli wame mapema kabla haijaanza kutumika. Utakuwa unaniona kwa nyumba yako. Tukiwa Mombasa na ndege, tukinunua helicopter, tukiwa tuko sawa. Hey! Kuja mwanaume sasa nikufungue. Kuja baba. Unajua anashangaa nilikuwa mzuri, sasa nimekuwa kitu kingine. Kuja mwanaume. Unanionaje?
Nakuona kama kawaida.
Eh?
Vile nakuona kwa simu yangu.
Kuja hapa. Songa hapa. Baba, namfungua mwanaume huyu sasa, namweka huru. In Jesus name. Fanya hivi. Teremsha mikono. Jikokote tena. Uko free sasa. How do you feel now?
I'm good, okay.
Uko sawa?
Ndio.
Thank you.